Yes, hello hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe to subscribe. It's another beautiful day ambayo tumefika siku ya leo tena kuzidi kupambana na hali ambayo ilitukuta kwa hii majanga. Lakini kwanza tunashukuru Mungu kwa uhai, tunashukuru Mungu kwa kutupa kuona siku ya leo, kwa sababu wengi hawajaona siku ya leo. Lakini kama umepewa kuona siku ya leo ni baraka kubwa ambayo unafaa unamshukuru Mungu, sio? Kwa sababu kuna wenye wamelala kwa hospitali, wengine walipata accident wapi sijui ni, lakini wewe sababu uko umeona siku ya leo yenyewe inakuambia yenyewe Mungu ako na sababu na wewe, unaona? Kama huyu ambaye amelala hapo, unaona siku yake ako sinasema hakuwa ametarajia, unaona, hakuwa ametarajia, lakini pia ndio maana ako hapo.
Wacha kusema huyu.
Shetani pia ako na mipango zake, lakini hali tunasema pia tunashukuru Mungu kwa kila kitu ambayo anatufanyia. Hata kwenyu nyinyi watazamaji ambayo mnatazama, mmeona umbali tumetoka, na kama Mungu amewaweka mpaka mnaweza ona siku ya leo, si basi tuseme shukrani, si ndio? So thank you guys very much kwa kusimama na sisi mpaka siku ya leo. To the returning subscribers, to the new subscribers, nasema karibuni sana, mmekaribishwa katika hii team Mark Sena and Johnte, na tutaendelea kufanya zaidi na kutenda ambayo Mungu ametupangia. Mr. Johnte, waweza sema zako hapo mawili matatu na homa yako ikuwe imeisha.
Yeah, hello beautiful guys, hello people. Nakusumbua.
Sawa.
Hiyo homa yangu ilitusaidia jana, wewe sasa hivi unaniambia homa yangu iko imeisha.
Haya, pole basi.
Haya. Hello beautiful people, hello guys, it's a new day. Kama tumesema iwe ugonjwa inatoweka chini ama nini, lazima tukuje mission, si ndio? Because at least I'm sick but I'm not dead. So kama bado niko uhai, I should use it and I should use the opportunity that I have kusaidia wengine kudo whatever the Lord has put forth for me, si ndio? Na kama tuko hapa bado inamaanisha bado hatujamalizana na hapa. We still are waiting for a lot of information ya kuenda penye tunaenda, ya kupata penye tunapata, na bado tutakuja tu mission hadi iishe, si ndio?
Yeah, kabisa.
There is no darkness ama no sickness itatuweka chini. And for those who have been with us, for those who are with us, for those who are quick recovering me, thank you very much for standing by us and may God bless you abundantly. And hapa naye imekuwa ngumu. Wale unajua wale watu wawili mi nawaonea huruma.
Mimi sasa sina jambo.
Mimi sasa nawaonea huruma sasa.
Juu unajua with them every time naenda natumangwa kwao. Na hao ndo wako na permit. Unaona? Na hiyo permit inaweza turuhusu tuweze kutoa hii mwili from here to the juu unaona tukianza kubeba kitu tuende tuseme tunaenda kuweka mahali from here na hatuna permit, inamaanisha basi we are the killers. Unaona? So they have the permit, hata ndio hilo walionyesha jana.
Sasa ati leo amejifungia kwa ofisi hataki kutoka. Alafu anasema ati yo aliletewa Maria kwa in form of spirit.
Hebu ona.
Sasa sisi tulimwambia ahanye nje ya bibi yake ati aliletewa Maria in form of spirit.
Mimi nakwambia hao ofisa, yani mambo yao ni ngumu.
Alafu bado amejifungia kwa ofisi hataki kutoka nje. Sasa watafanywa nini huko?
Nashangaa.
Acha tuachane na watajileta tu.
Na si hao ni mapolisi wanafaa kuwa wameona vitu mingi.
Acha huu mwingine si ameona vitu mingi.
Eh.
Wacha atarudi hapa.
Sasa ati sijui jana ati sijui ati nini ameenda kuoga kwa bafu. Ananiambia nimeenda kuoga kwa bafu. Ati sijui paka ingine inaanza kuniambia ati wewe wachana na hiyo shughuli. Unajua pia ule mtu saa zingine sijui ni bangi ama ni nini.
Ona anakaa anavutanga bangi.
Juu saa zingine anaonanga sijui ni illusions ama sijui ni nini, ati paka inamwambia ati wewe wachana na hii mambo. Sasa unashindwa. Ndio maana hata by the way guys, that is the reason as to why unaona hawako hapa na sisi.
Wamejifungia kwa ofisi wanatuambia ati wataki kutoka, ati wakitoka wanafuatwa.
Wamejifungia. Yaani tu wanaongelea hadi ndani ya ofisi huko wamefunga mlango. Sasa anashindwa.
Na ni polisi ako na bunduki.
Na kuna bunduki. Na sisi hatuna anything. Na tunajitolea tunakuja kufanya mambo kama hiyo, unaona?
Ati alikuwa amesimama akaona Maria. Maria akikuja in form of spirit, Maria amejivaa, Maria, Maria, Maria. Akaenda kushika Maria, Maria akapotea.
Maria anapotea.
Maria lost.
Yaani unashangaa kwani hii ni taarab, zile wimbo za taarab ama namna gani?
Acha Maria akuja atajua juu.
Lakini all in all atajua once umeingia hapa. And by the way guys, as you can see, mimi ndio maana tunasema hizi vitu zinataka roho. Zinataka roho. The reason why you are seeing here ni ile tuko na ile roho mkunjufu na roho mzito.
And we thank God for that by the way.
Exactly, unaona?
Hapa ni kujiamini na kuamini Mungu.
Yeah.
Ukisema unakuja hapa sijui ati you want to prove yourself.
Yeah.
Come you prove yourself.
Come.
Njoo, umekaribishwa.
Afisa, huyu afisa unaona alikuwa hapa. Ni afisa mwenye amenini. Tukimpata kwa ofisi alikuwa nini?
Kwani twendeni huko bana nini?
Hadi alinichapa kofi ati sijui namuongelesha vibaya.
Unamuongesha vibaya.
Sasa hii ajaribu kuniguza.
Sasa ikifika huku tena anakuwa mtu mwingine, anakuwa mtu mwingine, unaona?
Anatandikwa. Ngoja.
It is by the way, it is not easy. Ni ile tunashukuru Mungu pia kwa kutupia hilo nzito ambayo inatuwezesha kuweza kuface such situations, unaona? So whoever wanasema wanataka kukuja, sisi tunakaribisha tu, sisi hatuna shida. You can come, bora pia ukuwe mjasiri, kwa sababu from here ukienda kulala kuna vitu zitakusumbua akili.
Utakuwa unaona vitu ndio uzoe. Trust me, you'll be seeing things in your dreams and you will wish you die.
Yeah, it will stress, distress you, nini, vitu mingi, unaona? Na illusions kama hujazoea. So huyu madam pia sijui leo kama ameamuka ama nini, usingizi yake itoshi.
Wewe sema tu spirit analala, maybe spirit imeenda itarudi.
Oh, maybe spirit imeenda.
Niko hapo.
Hatutawahi ongelea story tena. Tukiongelea tu amelala anaamuka.
Anakuja, unaona? Sasa madam, sasa unajua kitu imetuleta hapa siku ya leo. Tulikuwa tunataka yani uweze kutuwezesha kujua, si ndio?
Tushajua ni Nakuru Junction, tushajua shule ni gani.
Yeah.
Lakini sasa unajua siku hizi information is concealed upon people. Tunaweza enda pale kuulizia sijui mtoto wa huu, mtoto wa huu, na hawatujui, watunyime.
Exactly.
So madam, vile nilisema kuna loophole, eh? Najua kuna kitu tu moja fulani. Ndio umefungiwa kusema jina ya watoto wako, umefungiwa kusema penye wako, umefungiwa kusema sijui. Yaani umefungiwa kutoa mambo yenye inaweza kusaidia. Lakini sasa kuna tu kitu maybe tu hawajagundua. Yaani juu tuna unaweza lakini majina zinafanana hata tukisema tuambie jina ya rafiki ya mtoto wake, sasa tutaenda kusema nani?
Yeah, ende useme nini ati Johnte ama uende useme sijui nani, jina ni moja zinafanana, unaona?
Ama alishahama shule.
Lazima kukuwe na ile hata picha ndio ya maana, unaona? Kwa sababu si kila mtu anafanana, unaona? So we need that concrete evidence kama picha nini, unaona? Ama
Mkienda kwa mamangu atawapea hizo vitu zote.
Ni mama yako tu anaweza tusaidia. Hakuna mtu mwingine anaweza tusaidia.
Eh, hakuna.
Haukuwa na mandugu, madada, makazi wenye at least wanaweza kuwa wanajua.
Wako huko na madhe.
Wako na mabe.
hii ni maajabu.
Wewe usiniletee mambo ya wanene hapa.
Mama, mimi nilikwambia usipostaajabu ya Musa utastaajabu ya wanene.
Hizo mambo zako za wanene wachana nazo.
Usipostaajabu ya Musa utastaajabu ya wanene. Ndio haya.
Wanene ni akina nani?
Ndio haya, mimi nakwambia.
Unajua hiyo kitu ukishaweka kwa akili yangu hata the real thing inapotea. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Si mimi nakwambia
Wanene ni nani?
ya Firauni. Sasa unajua sikuwa nakumbuka.
Sasa Firauni na wanene inaenda na wapi?
Sikuwa nakumbuka Firauni. Sasa unajua lazima nijaze na wanene. Ndio ni inafanana na Firauni.
Sasa tutafute mama.
Si alisema mamake ako Nairobi.
Tutapata
Na mamangu ako Nairobi.
Githurai. Githurai iko Nairobi.
Mahali unaibiwa socks na umevaa viatu. Ndio huko. Si mimi nakwambia hizi vitu.
Githurai, Kasarani, Mwiki, Huruma, Ngong, Westland.
Ngong.
Hizo ni places zote huyo mama ana Hurlingham, hizo ni places zote hizo mama anaweza kuwa.
Hurlingham, Kileleshwa, Kisumu.
Sasa Kisumu iko Nairobi.
Oh. We need to find the mother.
Unajua easier way to go is going to Nakuru.
Yes.
But tukienda Nakuru kwanza tutakuwa tunaharibu mambo.
Kabisa.
Amesema watoto wake wako huko na bwana yake na huyo mama ni mama wa kambo ama bibi wa kambo ama bube mke mwenza ako na huyo.
Huyo bibi wa kambo. Mke pweza.
Tukienda tuulizie tunaweza haribu. Anaweza enda ambiwa kuna watu walimuulizia aenda wafiche.
Yeah. Sasa we have to move.
So the only place, the first place tunafaa kuenda ni Nairobi. Kwa mama yake. Kwa mama yake pia hatuna anything.
Hatuna anything. Mulimpata aje?
Nani?
Si sasa si mimi nafanya kama mamake. Mmempata aje? Ndio mkuje mjue hadi yeye. So unajua hii mambo nishaifanya. So lazima tukae chini we strategize ili tujue vile tutafikia huyu mama. Juu maswali zitakuwa pale. Unaweza sikia umepigwa jembe ya kichwa ukakuwa pia ukalala hivi. So we have to DCI, unaona? Tunafika pale tunajua vile tunaweza ongea na ule mama, unaona? Na tuwezi anza tu kumwambia tu mtoto wako tumempata alikufa huko kwa msituni.
Basi tunamwambia kuja tuongee.
Ya kuja tuongee, unaona?
Tunamuuliza, tunamuinterrogate tu pole pole.
Yeah.
Acha tuache kufikiria before tupatane na mama. Mama, hakuna vile unaweza tusaidia Tupatane na huo mama.
Yes. Hebu tusaidie.
Nitawasaidia aje sasa? Siwezi ongea zaidi ya hapo.
Sasa na nini? Ulisema sijui nini imefungwa, sijui what what what, na unaongea na sijui mara sijui what.
Siwezi sema details zote.
Mhm.
Sauti haiwezi toka. Najua tu mamangu ako mahali ananingoja.
Oh, so details haziwezi toka.
Haziwezi toka kabisa.
Unaona hapo ndio inatupatia changamkoto. Ha. Nini hiyo? What's happening? Hiyo ndio inaleta tashwishi ya mitambo. Hiyo. Johnte, mambo hapa inachemuka. Na hii na jana wale watu walikuwa wanakudunga na mti na sijui shock. Ama oh, Johnte una nini? Hmm?
Sasa au achana hao hata hiyo hawajapigwa, wanafaa kupigwa vizuri. Hiyo hawajapigwa.
Eh.
Hiyo kuguzwa kuzwa kidogo ati hushi. Hushi.
Mm.
Ma ushaipigwa.
Ati oh, oh.
Ah, hiyo kwa hivyo.
Mm.
Maka ushaipigwa tu vizuri na secret.
Si ndio?
Vizuri.
Vizuri. Nikapigwa man.
Wewe ulikuwa unaona kama watu walikuwa wanapigwa kweli.
Hawa wako na tu vitu zao.
Unacheza wewe.
But huyu mama, hii mambo inanishangaza hii.
Sasa tutapataje?
Unajua hii upepo ikianza hivi Johnte, mimi naanzanga kuona kuna mambo ambayo si ya kawaida.
Unaona, unaona, unaona.
Mm.
Unaona hadi mama vitu zina fly.
Mimi ikianza tu hivi najuanga
Unaona mavitu zina fly, unaona?
si ndio hizi. Zikianza hapa tu hiyo ni information. Nini? Unajua ukianza sasa hivi unaanza kunipatia nini? Tashwishi ya mitaa.
Kuja.
Nini unaona?
Ona. Unaona kuna watu wamekuja wanakuja.
Eh. We. Songa, songa, songa.
Alikuwa nadhani hapa. Mimi nakwambia hiyo kitu tunafanya vizuri vizuri vizuri. Na tulisikia kuunda nimeunda nimeunda lakini hauwezi ongea.
Umenisaidia dadangu.
Nakwambia hakuna mtu mwenye amegundua. Hakuna mtu.
Umenisaidia. Amekufa.
Nakwambia dada yangu, nakwambia hii maneno ninakwambia unaleta tunaitengeneza vizuri vizuri.
Aki dadangu umenisaidia.
Ona sasa venye amelala.
Umenisaidia dadangu.
Ona sasa venye amelala.
Mwanamke amenisumbua ya kutosha.
Eh?
Umenisaidia dadangu.
Mimi nilikwambia hii kitu, nimekulilia siku mingi.
Eh?
Leta hii kitu, leta hii kitu nikusaidie. Nimesaidia watu wengi, lakini wewe dadangu hauniamini.
Asante dadangu, asante.
Hauniamini. Huyu sasa unaona huyu utabaki na bwana yako, mali yote ni yako na watoto wote. Watoto wote watakuwa wako.
Dadangu asante.
Watoto wote. Sasa unaona hii, kuna venye nataka kukuonyesha sawa. Unaona venye nilifanya hapo venye amelala hapo. Kuna venye nilijua venye unaona hiyo tumbo yake venye tulikata. Nataka kukuwekea kwa hii mami dadangu.
Asante.
Nataka kukuwekea kwa hii.
Asante dadangu.
Ndio at least.
Nahangaika. Nisameheni.
Hey, nyamaza, hebu nyamaza, hebu nyamaza, hebu nyamaza. Nimezoea na hizo kilio ndogo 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 ndogo. Unadhani nimeua wangapi? Eh? Ukiwa hai unasumbua dadangu, umekufa unaanza kunisumbua. Nakwambia watoto wako kuanzia leo ni wa dadangu. In fact hata ule wa kwanza atakuwa mbochi.
Sifanyia watoto wangu vibaya.
Unajua mbochi ni nini? Mfanyikazi. Nyamaza, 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 nyamaza. Na kama unataka nikufanyie kenye sijaifanya duniani, endelea kunipigia kelele wakati naongea. Sasa unajua dadangu,
Nisamehe.
Nataka pia mama yake.
Nisamehe.
Pia.
mama yake pia. By the way, mama yake ndio tunafaa kumwangalia kwa sababu yeye ndiye amebaki kusaidia huyu dadangu.
Kusaidia dada yake.
Huyu dadangu mali yote inafanya kuna watoto. Mama yake atakuja aanze kujifanya shobe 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 shobe.
Mama, dadangu utakuwa umenisaidia, utakuwa umenisaidia.
Huyo nitamnyamazisha. Huyo nitamnyamazisha. Unatunya hii ni huyo nitamnyamazisha kabisa kabisa.
Utakuwa umenisaidia.
Dadangu, we relax.
Sawa.
Bwana ni wako, watoto ni wako. Yeye atabaki akilia hapa.
Dadangu utakuwa umenisaidia.
Achana na watoto wangu.
Unasikia kweli analia. Nakwambia next time nikikuja hapa hata mimi mwenyewe sitakusikia. Mimi ndo nakusikia.
Nisamehe watoto wangu.
Dadangu, saa hii analia. Saa hii analia na Juma watoto wake pia analia. Nyamaza, watoto wako analia hata kuliko venye unalia.
Watoto ni wangu.
Nisamehe watoto wangu.
Ni wako.
Watoto ni wangu.
Hata ni wako.
Hata wananiita mama.
Hebu mshukishe chini. Tushukishe hii kitu chini.
Wananiita mama.
Shukishe hii kitu chini. Angalia, angalia.
Wananiita mama.
Acha kusumbua watoto wangu.
Angalia huyu. Unaona huyu? Wewe ni huyu ni mama yako. Ita mama. Ita mama.
Achana watoto
Sikia, sikia.
Kulia, wacha kulia. Ita mama. Huyu ni mama.
Mimi mama, sawa?
Tutakukoroga, tutakukoroga, tukufinyilie, tukukoroge. Wewe, wewe.
Dadangu umenisaidia.
Ayayayaya, dadangu unajisumbuanga kwa nini?
Umenisaidia.
Ati unaenda kwa pasta, ati unaenda wapi?
Nishaombewa ya kutosha.
Unaenda kwa daktari, eh?
Nishalia ya kutosha.
Dawa dadako ako nayo, eh?
Eh, asante dadangu.
Hapana, hapana.
Eh.
Kitu nakwambia, kitu yoyote imekuwa hata huyu bwanako.
Eh. Mm.
Unaona huyu bwanako hata akikusumbua, mimi niko hapa.
Eh. Sawa.
Huyo bwanako akikusumbua, mimi niko hapa.
Eh. Sawa, utakuwa umenisaidia sana.
Kitu yoyote mimi niko hapa. Huyo hatakusumbua. Unaona humuoni au msikii?
Simuoni kabisa, simsikii.
Mimi ndo namsikia na mimi najua dawa yake.
Eh. Asante dadangu.
Mimi najua dawa yake. Sasa kitu ufanye, tutaenda kuna kenye naenda kukupatia. Ufinyilie, kuna venye mamake pia atapotelea tu hivyo.
Eh. Mm. Asante.
Mamake huyu mwenye anasema mamake, mamake, nasikia anasema mamake, mamake, huyu ni kama ndio choo mkubwa. Huyo sasa ninataka kumuua pole pole, yeye hata atalia.
Sawa.
Huyo hata atalia.
Sawa.
Huyo una relax tu, ukienda kwa nyumba una relax tu, kazi yako tu imeifanyika.
Sawa.
Kazi yako imefanyika dadangu.
Sawa.
Kulia imeisha. Ulikuwa umenichokesha.
Asante.
Oh dadangu.
Eh, asante dadangu.
Ulikuwa umenichokesha.
Asante. Dadangu, asante.
Dadangu, leo bwanangu hajalala kwa nyumba. Oh, bwanangu amenunulia bibi yangu wa bibi wa pili gari.
Asante.
Oh, bwanangu amempeleka out. Oh, ati kwa sababu sina mtoto. Nyamaza. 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 Kwanza kuna kitu nataka kufanya yenye hautaweza hata utaongea.
Achana watoto wangu.
Kwa sababu kuna venye mshika hii matawi, naenda kuchukua mamchanga mami yako tuende tukusude, tuifiche ndani, tuizike huko ndani. Hataongea tena, hataongea. Na hii maneno itaisha, hata polisi hawatajua, hata jirani utakaa. Na ukienda kwa matanga ulie kama mtu mwenye hajailia, kama mtu mwenye mpendo wake ameenda.
Sawa.
Huyu atalia hapa. Hey, nyamaza. Ukitaka nichukue mtoto pia ulale na yeye hapo, unyamaze.
Watoto wangu.
Nyamaza.
Nisamehe watoto wangu.
Nyamaza dadangu. Hebu sikia, unaweza mwambia nini? Kwa sababu mimi namsikia analia.
Huyu naweza mwambia next ni mama yake. Amenichosha. Amenichosha.
Eh,
Hata amefanya vizuri kukufa.
hiyo roho, hiyo roho.
Ameniachia Bwana. Eh, nasikia vizuri. Amenichosha.
Bwana wa watu usiingilie.
Mm.
Ati unakuja unajipapasa.
Mm. Mm.
Jipapasa wewe ndio unaweza kuzaa. Alafu unajileta, unajileta. Uwache sister yangu. Wache, kuna mtu ambaye anaitwa Lilian Angote, wachana na yeye. Hiyo familia ni mbaya. Ati unakuja wewe ni mrembo, unatembea tembea na kuona tu unatembea tembea mbele ya bwanangu. Naona tu hizo signal. Unatembea
Eh, asante.
ni bwana unatembea tembea mbele ya bwana sister yangu, eh?
Sheila. Eh, Sheila. Eh. Aki.
Unatembea tembea mbele ya bwana sister yangu kila saa kila saa kila saa kila saa, eh?
Eh? Actually.
Mimi nimekuwa nikimuangalia, nimekuwa nikimwangalia.
Eh. Next ni mamake tunampeleka hapo.
Eh?
Amenichosha.
Ah, mzigo, mzigo.
Amenichosha kichwa. At least Bwana amebaki na.
Dadangu, chukua huyu mtoto. Unaona huyu mtoto, unamuona? Angalia huyu mtoto. Angalia vizuri. Huyu ni last born. Kwanza ulimuacha kama ajui mtu yoyote. Amechukua dadangu kama mama yake, anamuita mama. Huyu atakuwa mama yake mpaka mwisho. Wale wakubwa ndio at least watatu, na wale pia kuna.